Mambo vipi mdau na mfuatiliaji vipindi kutoka hapa IK Mziki TV. Leo ni Saturday ya tarehe 9 Agosti 2025. Tunakutana kwenye kipindi cha The Interview, kipindi ambacho tunapata fursa kukutana na wasanii mbalimbali wa Singeli na Bongo Fleva. Kubwa ni kupiga nao story mbili tatu kuhusu lifestyle yao. Humu ndani utakuwa nami Kara Baby Face na leo niko na Badizo MC. Mambo vipi?
Poa.
Unyama kabisa.
Unyama.
Mbona kinyonge?
Hapana, kawaida tu.
Ningependa kufahamu kwanza jina lako kamili ni nani?
Jina kamili Lili au la usanii?
Jina lako kamili mwenyewe la kupewa na wazazi wako, acha na ile kutafutia ugali.
She, mimi naitwa Fadhili.
Fadhili.
Yeah.
Fadhili nani?
Fadhili Halifa Chitepete.
Ila Badizo limetokana nini?
Badizo ni swaga tu, majina ambayo tunaamua kujipa tu wasanii. Ukiona tu jina fulani umelipenda na unajipachika tu fresh.
Haina maana yoyote.
Haina maana yoyote.
Ningependa kufahamu safari yako sanaa ilianzia wapi?
Safari yangu ya sanaa imeanzia mbali. Nilianza kipindi nipo mtoto, sema nilikuwa na mwanangu fulani tukawa tunafanya fanya, tunaandika shuleni, tunaji nini nini, na hatukuwa serious mpaka kwenda studio au nini. Ila baadaye mpaka imefika nimemaliza form 4, yule mwanangu alikuwa ameondoka. Alipokuja kurudi akanikuta mimi na bro wangu anaitwa Swalehe. Yule bro wangu ni shehe wa kasida, yani anafundisha madrasa na anaimba imba kasida, huwa anaenda kurekodi, ana perform kwenye maharusi ya watu. Yule bro akajikuta tu na mimi ananiingiza kwenye yule nini, kwa sababu mimi kuimba alikuwa anajua, ila alikuwa sijawahi kwenda studio. Akawa ananiandikia, tunaenda studio na rekodi, hatua mwisho na mimi mpaka nikaandika mimi kasida zangu naye.
Unarekodi?
Yule rafiki yangu wa utotoni alivyorudi akawa ameandika nyimbo hivi.
Nyingi sana.
Akanichukua akaniambia, mwanangu, unasikia unapajua studio, naomba unipeleke. Ya, mimi nikampeleka kwa sababu studio napajua. Nilivyompeleka akaimba nyimbo yake akarekodi, ikabaki verse moja ambayo akasema, mwanangu, mimi nimeishiwa verse. Unafanyaje na wewe msanii mwenzangu? Nikamwambia fresh. Nikalisikiza beat, nikachukua pen na karatasi, nikachora, nikatia, ilikaa. Sasa tulipopeka ngoma mtaani watu wakaipokea vizuri, sifia sifia. Nikasema hii kwa nini nisifanye wakati watu wamekubali, japo nilikuwa najaribu. Basi ndio ikawa ndio mwanzo hapo mpaka leo nimejikuta ndio hivyo.
Kipindi hiko una umri gani?
Na ule nilikuwa na umri kama miaka, maana ilikuwa ni 2020 kama sikosei. Nilikuwa na miaka kama 17 hivi.
Miaka 17. Na ngoma yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje?
Ngoma yangu ya kwanza ndio hiyo ambayo ilikuwa inaitwa Nenda.
Ambayo uliimba na rafiki yako Nenda. Maudhui yake yapoje?
Maudhui yapo vizuri na nazungumzia kwamba mahusiano, yani kwamba mtu alikuwa anaishi naye akaondoka.
Mahusiano au vipi? Ndio mnapopendelea sana. Lakini pia bila hivyo ulianza rasmi sasa wewe mwenyewe kuanza kuingia kurekodi studio. Nyimbo yako ya kwanza ilikuwa inaitwaje na kutrend sana? Ukiacha na ambao uliimba na rafiki yako.
Nyimbo ambayo nilirekodi ya kwanza, kwa sababu ile tulivyofanya vile mpaka tukarekodi ile ngoma ikanibidi ndio tuwe lebo sasa, tuwe wawili yani kwenye kazi.
Kwa hiyo upo na lebo na yule jamaa mpaka sasa.
Kwa hiyo mimi nikaja sasa kuumiza kichwa kwenye, kwa sababu ile ilionekana yeye ndio amenishirikisha. Nikaja mimi kupata ngoma yangu moja ilikuwa inaitwa Umekwenda Mbali.
Yako mwenyewe. Umekwenda mbali.
Shirikisha, tukaenda tukaua, tulipeka tu mtaani, yani niliacha tu kwenye kompyuta tu moja sijui mbili mtaani kwetu kwetu Tunduru.
Ndio.
Nikashangaa ngoma ikaondoka, yani ikawa inapigwa sana kila kona, kila mtaa. Sasa hapo ndo nikawa nazidi kujipa moyo na kuzidi kupambana kufanya kazi zaidi, kwa sababu walikuwa wanapokea vizuri na wanasikiliza, walikuwa wanaelewa ni ujumbe unafika.
Dar es Salaam ulifika mwaka gani?
Dar es Salaam nimefika kitambo, nimefika tangu nipo shule ya msingi, nilikuwa nakuja likizo kwa sister yangu, nilikuja 2015, nilikuja 2016 nilipomaliza la saba, nilikuja 2018 nilipofanya mtihani wa form 2, lakini rasmi kwa ajili ya kuja kupambana hivi nilikuja mwaka jana 2024, nilikuja kurekodi kwa Raida Msondo kwa sababu niliamua kubadilisha kidogo mazingira ya audio hizi ma producer, nikasema ngoja nikafanya kidogo na producer mkubwa, nikaja kufanya na Raida, nikarudi kwetu nikashuti video na nikaziachia.
Kimziki.
Lakini ulipoingia mwaka huu bi mkubwa akaniambia, mwanangu, sawa unaimba, lakini saa una kazi nyingine tofauti na, yani inabidi uwe na kazi special ambayo itakuwa hata inakupata hizo hela za kurekodia za kufanya hivi.
Ndio.
Kwa mimi nikushauri inabidi uende mjini, nikupeleke sehemu yote ufundi, uwe na ufundi, afu baadaye ndio wewe unafuatilia na mambo yako ya muziki.
Muziki.
Kweli akanipeleka hapo Machinga Complex, hapo kuna ofisi za game kwa Mangadu na brother yangu Last Born Ocho.
Ndio.
Kwa ndo nipo hapo najifunza funza kutengeneza game, kutia software, kutia game, kutengeneza pad nini, ndo nipo hapo kujifunza funza.
Na unafanya collab na msanii Msomali Vitamin.
Yeah.
Mlikutana vipi na huyu jamaa?
Somali nilimkuta yupo live TikTok. Nikaingia, nikadondosha comment, bwana mimi nataka bato. Umeona?
Kimasiara masiara.
Alipokaona ile message akaniambia, "Oh, unataka bato la nini?" Nikamwambia mimi nataka bato la kuimba.
Ndio unaweza ukizingua hapa nakupa minuta na kupandisha hapo, ukizingua nakupa minuta. Nikamwambia baridi. Akanipandisha, akanipa nafasi nikatembea. Mwenyewe akakubali. Akaniambia, ah, mwanangu wewe upo wapi? Nikamwambia mimi nipo Tunduru. Umeona? Upo Tunduru ndugu yangu utachelewa. Njoo mjini ufanye mziki, unajua kuimba.
Muziki ndio.
Nikamwambia sawa. Kwa hiyo ndio ikawa ndio hivyo mimi mpaka nikaja ndio mpaka na bi mkubwa naye alivyokaona hivyo akanisisitiza, nenda tu huko kajipambanie kazi, ufanye kazi na kingine uendeleze na kipaji chako.
Kwa hiyo hapa mjini unaishi na dadako?
Hapa mjini naishi kwa sister yangu kule alikopanga, na kuna chumba kimoja na
Mahali gani?
Chamanzi.
Kwa hiyo wazazi wamebless vizuri kuingia katika tasnia ya muziki bila kipingamizi chochote.
Wazazi wamebless yote, bi mkubwa na mzee wote wamebless na wananiambia.
Unakumbuka kile kishule shule, kila mtu anakuwa na ndoto zake kwamba mimi natamani nije kuwa daktari, mimi natamani nije kuwa mwanajeshi. Kwa hiyo kipindi unasoma ulikuwa unatamani uje kufanya sanaa, yani uwe mwanamuziki mkubwa, au ulikuwa na kazi nyingine ulikuwa unatamani kuifanya lakini ndio ukaamua kuangukia huko?
Muda nasoma nilikuwa nafanya muziki, yani tuseme sijui nilikuwa na akili za kitoto, lakini nilikuwa natamani nije kuwa msanii, lakini sikuiwekea maanani, nilikuwa nasema siwezi.
Msanii.
Yani nilikuwa naona kama siwezi na siwezi kufika. Kwa sababu hata connection sina, hata sijui jinsi ya kwenda studio, yani kama nafanya lakini najidharau. Kwa hiyo nilikuwa tuna ndoto tu zingine zingine, ila kadri akili inapokuja kufunguka na alipokuja kuni nini yule rafiki yangu, ndo nimekuja kabisa rasmi kujiingiza kwenye muziki.
Katika wimbo wako na Msomali, tunafahamu kila mtu anakuwa na maoni yake. Kuna baadhi ya mashabiki wanasema kwamba Msomali ndo amechukua track nzima ya nyimbo. Unawajibu nini?
Mi cha kuwajibu ni kwamba kwa sababu kila mtu sina maono yake.
Ndio.
Na yule si msanii mkubwa yule.
Msanii mkubwa tofauti na wewe.
Yeah. Kwa hiyo kivyovyote vile mimi siwezi nikakataa, ila mimi ninachoamini mimi Msomali kaua kwenye nafasi yake na mimi nimeua kwenye nafasi yangu, kwa sababu mimi nimepita kivyangu na yeye amepita kivyake. Kwa hiyo mimi kwa mimi mwenyewe ninavyojisemelea, mimi nimeua na yeye ameua.
Kivyake vyake.
Yeah.
Badizo bila trending ni kweli au ni story tu za kitaa?
Bila trending,
Yeah, bila drama, sorry.
bila drama.
Yeah.
Ni story za kitaa.
Story za kitaa. Mbona kama umekaa kinyonge hivi, yani sijaona yale, hebu tupe kidogo mavitu vitu vyako kidogo, labda uchangamke changamke. Hata mtazamaji ambaye anakutazama hapa kwamba kweli ni Badizo.
Au vipi?
Tupe kidogo mstari. Kidogo tu.
Vile sometimes naonekana mnyonge na upo bize, kipata time njoo mutonge tuyamalize. Vile nakupigia simu halafu pokei, upo bize. Kipata time upokea tuonge tuyamalize. Upendo wako kwangu ulikuwa nuru ulioangaza maisha yangu, mfungwa niko huru. Sasa mbona giza giza, sikuoni machununi, wamekuteka umeondoka, uko mbali na mimi, una huruma, umeondoka mama, umeondoka, umeniacha mimi nateseka.
Mtazamaji wa IK Mziki TV, huyu ni Badizo MC. Naona amekupa ladha kidogo hivi.
Yeah.
Badizo, kuna mashabiki wanasema kwamba kuna msanii ambaye ana lifestyle yako ya muziki the way unavyoimba. Ni kweli au ni watu wanasema? Yaani kuna msanii ambaye yupo kama unavyoimba ni kama anavyoimba hivyo?
Hiyo ni kweli, inawezekana ikawa ipo, ingawa kwa sababu kwenye mziki kuna unakuta hata ile kuna baada ya mtu kuanza kidogo kupata vijina kidogo, anakuja mtu anakuambia huyu pacha mtu fulani, huyu anaimba kama mtu fulani.
Jina.
Kwa hiyo ni stories tu ambazo zipo na hatuwezi tukapingana nazo kwenye mziki.
Watu wanasema kwamba singeli bila kiki hazitrendi. Unawishi kufanya bifu na msanii gani? Ndio watu wanavyosema kwamba singeli bila kuwa na trending hivi za watu, yani maugomvi ugomvi hivi kama ziende hewani hivi.
Mimi hivyo siamini. Mimi nachoamini mimi ni kufanya mziki mzuri, trending zitakuja tu Mungu akifungua milango yake, riziki akifungua, akibless na trend inshallah.
Mungu akibless. Ushawahi kufanya kazi na msanii gani tofauti na Vitamin na Msomali?
Nimefanya na Fat Fighter hapo Chamanzi, nimefanya na wanangu kibao, nimefanya na Manigo Flavor, nimefanya na Force Killer, nimefanya na mwanangu Kani, watu wengi nimefanya nao collab.
Wengi sana. Ukiwekwa wewe, Dogo Paten na wasanii wengine wa singeli, unadhani utaweza kuwashinda?
Kuwashinda
Yani kuperform.
Yaani kwenye kuperform kuhusu kuwashinda, yaani kwamba kuwashinda kivipi?
Yeah.
Yaani kuwashinda yani ile
Kivile kimziki mziki, yani kwamba yani vile mnapewa yani dakika chache za kuua.
ambaye ataua.
Ehe, ataua zaidi.
Mimi kwa nafasi yangu nasema nitaua, ila sidhani kama itanini sana kwa sababu mimi sina jina. Si unajua ile kwamba unafika sehemu wewe hawakujui, wewe wanamjua. Kwa hiyo inawezekana wewe ukaimba vizuri na wasikusikilize au wasikupe nafasi ya kukunini, lakini mimi kwa nafasi yangu mimi ndo naua.
Ya kuna
So mimi mwenyewe najiamini na na madini yangu ya kutosha.
kila kazi na changamoto yake, you know?
Najua hiyo.
Ehe, yani changamoto ipi ambayo umekutana nayo wewe binafsi katika kazi zako?
Changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo.
Kwa church?
Kudharaulika, unakuta producer kwa mfano unafanya naye kazi, unampa hela yake cash, anakusumbua mwezi mzima, ngoma yako hakupatii kawaida. Unatoka kwa mguu, unafuatilia show, umesikia sehemu fulani kuna show, unaenda hadi kule, unaomba nafasi ya kuperform, bado unakaziwa. Unaachia kazi yako mwenyewe, unajitutumua, unatafuta hela kwa uchungu, unakuja unapost, watu wanacomment upumbavu, wanakuambia kalime, hujui kuimba sijui. Kwa hiyo ni changamoto tu baadhi ambazo tunakutana nazo. Nikisema nimalize zote, tutakesha.
Tuhakikishe tuseme umalize zote. Zipo nyingine ile vile kuna kila mtu anapokuwa yani anawish kufanya kitu fulani, mfano kama yepo ambapo unaanza kuja kwa msanii mkubwa sana before kuingia studio. Kuna vitu ambavyo ulitamani kuja yani vitu ambavyo ulitamani kama ukiingia utavikuta. Yani mfano kwamba yani unawish kwamba nikiingia studio kuna kitu fulani nitakikuta, nitakipata. Baada ya kuingia vile vitu hukuviona kabisa.
Yaani kwa mfano nimeenda studio
Yani kuna vitu ambavyo uliwish mwenyewe utavikuta mle ndani, lakini baada ya kuingia hukuvikuta.
kama ni
Wewe mwenyewe binafsi utakuwa unavijua yani kwamba nikiingia huko ndani nitakuta kitu hiki na hiki na hiki.
Sasa hiyo ni studio za kule kwetu. Kwa mfano mimi naingia mule nakuta labda kutakuwa kuna sound proof, kutakuwa kuna labda yani zile mic za kisasa au sound za kisasa. Unakuta sound za kizamani unatia vocal inakuwa mbovu, unatumiwa kazi yani hata hujalizika nayo hadi upost, yani unaachana nayo, sema mimi nitakuja kurudia tu siku nyingine.
Ndio.
Ya ndo kama hivyo.
Ukiambiwa ufanye collab na Zuchu pamoja na Harmonize, utaenda upande upi?
Zuchu na Harmonize, nitafanya na Harmonize.
Why? Tupe sababu au kwa kuwa ni wa kiume mwenzako.
Harmonize, Zuchu namkubali, Harmonize namkubali, lakini nikishapewa hiyo nafasi nitamchagua Harmonize kwa sababu Harmonize tayari ana lebo yake.
Ndio.
Kwa hiyo inamaanisha inawezekana akaipenda kazi yangu mpaka ile akanipachika kwenye
Lakini ukumbuka hapo Zuchu ndiye ipo ndani ya lebo kubwa sana, WCB.
Zuchu tayari kashafanya na nani na Pateni, sasa itaonekana tena ile ndio hivyo, watu wataongea, si unajua maneno ya mtaani.
Na Dogo Paten. Kuna baadhi ya watu wanasema kwamba unaimba kama unakimbizwa. Hii unaipokeaje kwako? Ni kama kejeli au sifa? Unakimbizwa. Maneno ya mashabiki hayo.
Naimba kama nakimbizwa.
Kama unakimbizwa.
Mimi hiyo naipokea kawaida tu, ila mimi ninavyoamini siimbi kama nakimbizwa. Mimi naimba fresh tu straight, siimbi kama nakimbizwa. Kwa hiyo hayo maneno mimi nasikia na napotezea.
Kutokana na safari yako ya changamoto na vile vitu ambavyo unakutana navyo, unahisi ni kitu gani ambacho mashabiki zako hawajui kutoka kwako?
Mashabiki ambacho hawakijui ni hali ambayo mimi napitia, yani wanarahisisha tu.
Kutoka kwako hali ngumu ya maisha.
Yaani unakuta kuna wengine wanarahisisha tu. Achia kazi, fanya sasa hivi na Pateni, fanya na msanii fulani. Wanarahisisha lakini hawajui yani mlolongo mpaka wewe uje kufanya kazi yako in the studio, au utakuta ukiachia ngoma, achia video hiyo, fanya hivi, yani kuna asili ambayo ipo nyuma yangu haijui na watakuja kuijua baadaye.
Baadaye sana. Badizo MC, unaimba kibongo flavor huko Kisingeli. Ni kwa sababu gani? Au ni katika soko linavyoenda au ndio style yako ya kuimba?
Ni muziki ambayo naipenda, Bongo Fleva naipenda, Singeli naipenda.
Unadhani ukiingia moja kwa moja katika Bongo Fleva, mashabiki wako ambao wanakufuatia katika upande mwingine wa Singeli, watu wanaimba kama umewasaliti kuingia katika tasnia nyingine au itakuwaje? Ukiamua sasa kuingia katika Bongo Fleva moja kwa moja, ukaachana na Singeli.
Hawataona ni mwasaliti, ila na wataamini tu kwamba siwezi Singeli nikaiacha mazima. Nitaimba Bongo Fleva lakini ipo siku tu kama anavyofanya nani D-Voice. D-Voice alivyoenda WCB anaachia sana Bongo Fleva lakini na Singeli anagusa gusa.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuwa hivyo.
Kwa mbali. Kuna Kuna story inasemekana kwamba kuna msanii mkubwa sana ulitaka kufanya naye kazi, lakini anakuambia kwanza tafuta followers. Ni kweli au ni maneno tu ya kuzushwa?
Hiyo ni kweli. Unajua kuna muda hata mimi anaweza akanifuata mtu dogo tu hivi akataka ile nimbe naye. Sasa inategemea na mimi roho yangu. Mimi inawezekana nikamshauri pambana kwanza, au nikamwambia kaza. Lakini kwa mtu ambaye ana roho tu ya kukunjua akakwambia tu wewe nipe tu ya maji au nipe kiasi fulani tu tukafanya kazi nikusupport mdogo wangu.
Fine.
Kwa hiyo inategemea tu na mtu mwingine. Kuna mwingine hata kukujibu kwenye akujibu, kuna mtu mwingine hata kukushauri hivyo akushauri. Kwa hiyo mimi hata alivyonishauri kwamba nitafute followers fresh, na nimeshukuru na akanipa tu nguvu ya kuzidi kupambana ili nifikie hapo.
Ukumind hivi?
Sijamind kwa sababu mimi sijajua yeye alipambana vipi mpaka amefikia pale, na kunisaidia yeye ni uamuzi, so lazima. Kwa hiyo sijamind.
Ushawahi kuandika nyimbo mfano kama hivi labda umekasirika, wewe una makasiriko labda na msanii fulani, ukataka ukamwandikia nyimbo alafu hujaitoa?
Nimewahi kuwasilisha lakini sijawahi kumwandikia ngoma mtu kwa ajili ya beef kama hizo.
Mtu yoyote.
Huwaga napotezea tu. Yeah.
Kwa nini unapotezea?
Yaani hayo mambo hayo kuyafanya sasa hizi bado. Yaani sasa hivi uanze kuforce mabifu sasa hivi hata kusikiliza nani. Wewe fanya muziki mzuri, watu wasikilize, wapokee, hatua mwisho tuondoke mjini.
Unadhani katika sekta ya sanaa inaweza kubadilisha jamii? Ya sanaa, yeah.
Sekta sanaa ina nafasi kubwa. Ina nafasi kubwa kwa sababu hasa kwenye muziki sasa hivi hamna mtu asisikiliza muziki, wachache.
Kwa upande Ndio.
Kwa hiyo muziki kila mtu anasikiliza anavyo, kuna mwingine anasikiliza kwa ajili ya mawazo, kuna mwingine anasikiliza kwa ajili ya kujifunza kwenye muziki, vitu kama hivyo. Ila sana sana watu wanasikiliza, kuna ujumbe huko kwenye muziki. Kuna wengine wanafundisha mvumiliane kwenye mapenzi, kuna wengine wanafundisha usisalitiane kwenye mapenzi. Kwa hiyo una nafasi kubwa, na sio mapenzi tu, hata kuwahamasisha watu wafanye kazi, wasiwe na tamaa, vitu kama hivyo, wasikate tamaa, ambao wanachoka wasichoke, wazidi kukaza, ipo siku ile Mungu atafanya pesa.
Utatoboa. Msanii yupi ambaye hata ukipewa mamilioni ya pesa uweze kufanya naye collab? Yoyote yule, Bongo Fleva, Singeli.
Hapana, hayupo.
Kila mtu anatamani kufanya naye kazi, ndio.
Mimi
Mtazamaji wa IK Mziki TV, ni Badizo MC, na sasa nimpe kipengele cha maswali ya chap chap. Msanii unamheshimu sana.
msanii ambaye namheshimu sana
Unamheshimu sana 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 sana.
Diamond.
Why? Kwa nini awe Diamond? Kwa nini asiwe Alikiba? Kwa nini asiwe?
Diamond ni msanii ambayo mwanzoni nilikuwa namchukulia kawaida, la kwa hatua ambayo amefikisha sasa hivi Tanzania yetu, nimempa respect kubwa sana.
Respect kubwa sana.
Yeah. Kwa anafanya makubwa na nchi yetu anaifikisha mbali, yani ni international yani. Tanzania inapepea huko nchi zingine huko ya worldwide.
Ni kweli ndio. Kitu gani unaogopa katika maisha yako?
Kitu ambacho naogopa
Katika maisha yako.
kujihusisha na mahusiano mabovu.
Unasema wapi?
Mahusiano yale mabovu yale, yani mahusiano ambayo yani sijui tusemaje. Yani kujihusisha tu kwenye mahusiano ambayo muda ambao mimi najitafuta. Hicho kitu naogopa sana.
Kwa sasa una mahusiano?
Sasa sina mahusiano.
Uishi kuwa na mahusiano kwa sasa mpaka ujipate?
Najitafuta kwa sababu ni kitu ambacho wanasema kwenye maisha kuna njia mbili, mafanikio na mahusiano.
Ndio.
Ukichagua mahusiano, mafanikio huwezi kuyapata. Ukichagua mafanikio utapata, afu mahusiano ndio nini baadaye.
Mlo wako kwa mili kwa siku? Mlo wako pendwa. Mlo wako pendwa ambao unaupenda, unapenda kula kila siku au mara chache chache?
Ambao naupenda? Napenda ugali.
Kwa sababu unakupa nguvu sana.
Napenda tu ugali.
Una kitu cha kuambia mashabiki zako?
Mashabiki zangu kwanza nashukuru wananisupport,
Angalia kamera ili waambie vizuri ya.
nashukuru wananisupport, wanafuatilia peji zangu, na kingine ninachozidi kuwasihi ni kwamba wazidi tu kunifuatilia, wazidi kunisapoti kwa sababu mimi bila wao siwezi kweli, na nawaahidi siwezi nikawaangusha, kwa sababu mimi wanaponipa wao nguvu, support, ndo nazidi kufanya kitu kikubwa.
Ndio. Sogea mbele.
Na kwa wale ambao wananikandia, wananitumia message za nini, mimi wale nao ndo wanazidi kunifanyaje?
Kuendelea kukua mkubwa zaidi.
Kwa sababu mimi nataka niwaaminishe kwamba mimi kweli naweza, au sema siwezi.
Ndio.
Nataka niwaaminishe kwamba kweli ile naweza. Kwa hiyo wale ambao mnanisupport msichoke, muendelee.
Mbuyu ulianza kama mchicha.
Kama mchicha akija kwa mbuyu. Mtazamaji wa IK Mziki TV, hii ni the interview ambapo leo tulikuwa na msanii Badizo MC, tukapiga naye story mbili tatu. Mimi sina la ziada mpaka wakati mwingine, ni Car Baby Fresh. Next time, bye bye.